Naam, haujambo na karibu sana mtazamaji wa Star TV katika kipindi cha Gurudumu, ambapo kama ilivyo kawaida ndani ya Gurudumu leo tutazungumza na kujadili kwa pamoja kuhusiana na mikopo inayotolewa kwa vijana. Je, inatumika kama ilivyokusudiwa ama vijana wao wamekuwa wakitumia tofauti na inavyotakiwa? Basi nitakuwa naye Emmanuel Kombo, yeye huyu ni mkufunzi wa biashara pamoja na fedha. Tutazungumza naye kwa kina kuhusiana na swala zima la fedha na mikopo hii ambayo inakuwa inatolewa kwa vijana. Mimi naitwa Emmanuel Mwela, karibu sana mtazamaji, tuanze sote mpaka pale ambapo basi nitakuwa nikikupa mkono wa kwaheri ndani ya Gurudumu letu kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi ambalo leo tunaliangazia na kulizungumza hapa ni kuhusiana na mikopo ambayo inakuwa inatolewa kwa vijana. Vijana tunaamini kwamba vijana wengi wanalalamika hawana mitaji.
Okay.
Zipo taasisi zinazojihusisha na utoaji wa mikopo, lakini mara nyingi wameshindwa kuitumia mikopo hii kama inavyostahili. Pengine changamoto hapa inakuwa ni nini?
Okay, cha kwanza kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zinazoingia hapo. Tukianza na changamoto ya kwanza, ukosefu wa elimu kuhusiana na mikopo kwa ujumla. Mara nyingi unakuta mtu, kuna mwingine hajui kusudi lake, then kwa sababu kuna uwepo wa mikopo au urahisi wa kupata access ya kukopa, anaona hebu ngoja nikakope. Akishachukua sasa, then anawaza nini afanye. Mwisho siku lile kusudi ambalo pengine alidhamiria mwanzo tayari linakuwa aliendi ule mkopo auende kukidhi yale malengo ya mwanzo. Unaona, kwa hiyo elimu ya mikopo pia inahitajika. Lakini mbali na hapo, elimu ya fedha na biashara, vijana wengi hiyo elimu ni mtihani,
Wanakosa elimu ya fedha na biashara.
Yeah, yes. Na kuna mambo muhimu ya kuiangalia hapo, tukianzia na elimu ya biashara. Mtu natakiwa aelewe nataka kufanya biashara gani kabla hajaenda kupata huo mkopo. Nataka kufanya biashara gani? Unaona, na hii biashara inahitaji nini na nini na nini, namna ya kuisimamia biashara. Akishafahamu hivyo, ndio tunakuja sasa kwenye hatua ya mwisho, uwezeshwaji, ambapo ndio tunaangalia access ya kupata capital ya kuanzia. Kama hana, ndio tuna uwezo wa kumshauri kwamba aende akafanyaje, aende akakope. Kwa hiyo akishajua kabisa kwamba nini lengo langu na naenda kufanya biashara fulani, kwa hiyo ni rahisi mno akienda kuchukua huo mkopo uende direct kwenye nini, kwenye kusudi la mwanzo. Lakini kusipokuwa na hiyo elimu pia ya biashara, anachukua afu ndo anakuja anajiuliza nifanye biashara gani, tayari hapo inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile elimu ya fedha, watu wengi elimu ya fedha ni changamoto. Yes. Kwa hiyo mtu anajikuta akishachukua pesa, namna gani ya kuiendesha na kuiwekeza pia kwenye biashara inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inakuwa inapelekea mambo kadha wa kadha, mwisho siku mtu ile lengo la ambalo alitarajia kwenda kulifanya mwisho siku alitimii. Lakini vile vile
Vijana wanapochukua mikopo hii wanaielekeza moja kwa moja kwenye lengo husika ama wanapeleka tofauti na lengo la mikopo hii?
Okay. Kwa upande huo wapo ambao wanaopeleka moja kwa moja, kwa sababu pia wapo ambao wanaufahamu wa nini ambacho anachokihitaji na pindi ambapo anafikia hatua ya kwenda kukopa tayari anakuwa anajua kabisa nakopa hiki niende kufanyia kipi. Lakini pia kuna asilimia kubwa ya watu ambao hiyo pesa haiendi direct kwenye lile kusudio. Sasa hii inatokana Wanabadilisha matumizi, na hii inatokana na pengine na shinikizo la kimaisha.
Wanabadilisha matumizi.
Na maana gani hapo? Unakuta mtu ameweka lengo vizuri kabisa kwamba nataka nifanye moja mbili tatu. Unaona, anaenda kupata mkopo. Akishapata mkopo huku nyuma yake kuna familia, nyuma yake pengine kuna anatakiwa alipe kodi, nitakiwa kuna zile gharama za kimaisha anatakiwa aziendeshe, kuna zile emergency, na ndio maana watu nazungumzia umuhimu wa kuwa na emergency. Unaona, kwa sababu amesha access, ikatokea changamoto yote au ile shinikizo la maisha kwamba natakiwa nilipe kodi, kwa mtu anafikiria hii hela nimeichukua, hivi what if nikapunguza hili deni? Vipi kama nikatatua changamoto fulani? Kwa hiyo hayo mawazo yanaanza kuja kwa sababu ya ile shinikizo la nini, la mazingira yake kwa ujumla. Kuna wengine familia akishapata mkopo, tunachukulia tu mfano hii mikopo ya vyuo vikuu.
Ndio.
Kuna baadhi wa mwanafunzi wazazi washajua kabisa hii huyu mtu Ana mkopo, boom lake likishaingia tu simu zinapigwa, I say mdogo wako anahitaji moja mbili tatu, tusaidie. Kwa anachukua huyo mwanafunzi anachukua hela yake ya mkopo, ile boom lake, anatenga kiasi, anatuma wapi?
Nyumbani.
Anatuma nyumbani.
Kwa hiyo pengine shinikizo pia la kifamilia linaweza likawa ni changamoto ya vijana wengi kushindwa kuitumia mikopo hii kama jinsi ambavyo inakuwa imeelekezwa.
Yes, kabisa kabisa kabisa. Yes, inawezekana kabisa kwa sababu sometimes familia na watu wa karibu wana uwezo wa kuchangia kwa kiasi kikubwa. Yes, kwa hiyo hilo pia ni swala la kuliangalia.
Na vipi kuhusu mipango ya biashara? Kijana anakwenda kuchukua mikopo, hajui anafanyia biashara gani. Hii nayo ni sehemu nyingine ya changamoto ama kikwazo cha vijana wao kushindwa kuitumia mikopo kama inavyotakiwa.
Yes, na ndio ilikuwa hoja yangu inayofuatia kwamba sababu nyingine ambayo inaopelekea vijana anachukua mkopo lakini aende kugusa kule alikopatarajia ni kukosa yani kukosa ile idea ya biashara. Unaona, yani hana mkakati. Unajua kuna mtu anaweza kawa, unajua kuna tofauti wa mtu kuwa na wazo la biashara na kuwa na mkakati wa biashara fulani, si ndivyo?
Ndio.
Akiwa na wazo la biashara kwamba anawaza pengine nataka nifungue biashara labda niwe bodaboda, au nataka nifungue biashara ya nguo, au nataka nifanye kwa kunakuwa kuna vitu vingi vinalani kichwani. Lakini tunavyozungumzia mtu anatakiwa awe ana ile clarity ya lengo lake la biashara, meaning kwamba anatakiwa aandae mkakati wa biashara, kwamba akae chini, linaanzia wazo. Sometimes kuna baadhi ya biashara hazihitaji mtaji wa fedha, kwamba anahitaji kukopa, kwa sababu kuna aina kama 8 za mitaji, unaona. Kwa hiyo okay, kwa haraka haraka kuna mtaji fedha ambao wengi huwa ndo tunauangalia, na kuna aina ya pili, mtaji wa ujuzi, maarifa.
Ni ipi hizo? Ni aina zipi hizo za mitaji? Ndio. Ujuzi.
Yes, kijana mwenyewe pengine mtu ana ujuzi wa kupitia elimu yake kwamba ufundi nini, yani maarifa kwa ujumla, yani vitu vinavyohusiana na maarifa kwa ujumla.
Ujuzi wa kijana mwenyewe yeye mwenyewe. Ama ufundi. Ndio.
Huo pia ni mtaji. Mtaji wa pili ni mtaji wa rasilimali. Mtu ana kiwanja, mtu ana nyumba, mtu ana sometimes unajua simu yako inaweza kuwa ni mtaji wako. Yes.
Rasilimali unayoimiliki.
Rasilimali unayoimiliki inawezekana ni ikawa ni mtaji wako.
Ndio.
Yes. Na kuna mitaji kama ya vitu ambavyo yes, hapo nimeshazungumzia rasilimali, lakini vile vile kuna mtaji wa tunazungumzia masuala ya fani, ya kipaji. Kuna mtu mwingine anatakiwa kipaji chake ndio mtaji wake, lakini kuna mtaji wa nguvu, unaona, yes, kwamba ile nguvu kazi, la pia kuna mtaji wa muda.
Ndio mtaji wake. Ndio.
Yes, kwamba muda wake ni mtaji tosha. Na nakwambia kuna mtaji muhimu muhimu kama mtaji wa muda.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kuna mitaji yote hiyo ambayo inahusisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya nature ya biashara ambazo hazihitaji pengine yani sana hazihitaji mtaji wa fedha, inahitaji pengine ujuzi, inahitaji pia kuna mtaji ambao nimeusahau, mtaji ambao ni muhimu sana, mtaji wa mahusiano, network.
Mahusiano.
Na ndio maana kuna msemo mmoja anakuambia your network is your net worth.
Ndio.
Yes, yeah, your network is your net worth.
Networks.
Wewe ukishika simu yako, ile contact list yako ni watu aina gani? Na ndio maana hapo tunakuja kwenye point ya kama kijana, kuna mada ambayo nishawahi kuifanya, kijana na mahusiano kwenye jamii.
Ndio.
Unaona, kijana hatakiwi kujifungia, anatakiwa ajichanganye. Anapojichanganya kwenye vitu mbalimbali, anakutana na watu tofauti tofauti, anaanza kujenga mahusiano. Tayari anaanza kupata mtaji mkubwa ambao ni mtaji wa mahusiano, mtaji ambao tunaita network is your net worth. Kwa hiyo huu unasaidia sana. Wanakwambia sometimes unahitaji tu kupata taarifa sahihi.
Ndio.
Na mtu ambaye ana taarifa sahihi pengine ni mtu ambaye ulipaswa kumsalimia, ulipaswa ku connect naye, lakini umempuuzia.
Lakini umempuuzia.
Kwa hiyo hilo pia ni la kuliangalia. Kwa hiyo kuna baadhi ya biashara ambazo hazihitaji hiyo mtaji wa fedha, anahitaji tu vitu vingine na mambo ya mahusiano mazuri na vitu mbalimbali ili wewe uanze biashara.
Mahusiano mazuri.
Lakini pia ikifikia point sasa final kwamba inahitajika fedha, na kwa sababu ushaelewa kwamba kuna mtaji huu, mtaji huu, mtaji huu, meaning kwamba ushajipanga navyo, once unapopata ule mtaji fedha ni rahisi zaidi kwenda kuimplement, kwa sababu watu wengi tunadanganywa kwamba mtaji Ni fedha peke yake. Na ndio maana kuna mtu unaweza kumpatia pesa nyingi. Nishawahi kukutana na kesi moja, mtu amemfungulia mke wake biashara ya almost milioni 45.
Ndio.
Lakini biashara ndani ya miezi 6 hakuna kitu, imepotea.
Imepotea. Sawa, pesa imepotea. Tuangalie, bila shaka wamekosa elimu ya fedha na biashara. Elimu ya fedha na biashara inabidi ianze, msingi wake uanzie wapi?
Moja ya kitu ambacho huwa nilikuwa nakiwaza sana ni namna gani ambavyo kama vijana wana uwezo wa kuanza kujengewa msingi wa elimu ya fedha na biashara. Na hii ikalenga moja kwa moja kwenye vitendo kuliko kwenye ile theory. Unaona? Na hii inatakiwa msingi uanze kujengewa akiwa mdogo.
Akiwa mdogo.
Mdogo, yes, kwa sababu wanakwambia samaki mkunje ngali mbichi.
Angali mbichi.
Kwa hiyo ukishaanza kumtengeneza mtu kwamba inatakiwa aanze kuwaza kwamba mtaji peke yake sio fedha.
Ndio.
Kuna maarifa, kuna ujuzi, ataanza kujiamini. Unaona? Ataanza kujenga ile imani kwamba okay, pengine sina fedha lakini na ujuzi wa kitu fulani nitaanza kukifanya. Sina connection kubwa lakini kuna kitu fulani naweza nikakitumia.
Ndio.
Tayari hapo unaanza kufanyaje? Unaanza kumjenga. Kwa hiyo elimu inatakiwa ianzie chini huku kupanda juu. Yes, yes.
Kwa hiyo kwa hili tuwalaumu wazazi, wanafeli wazazi kuwapa elimu ya fedha na biashara vijana wao?
Of course, kuna uwajibikaji wa naweza nikaweka katika namna mbili, namna tatu. Uwajibikaji wa kwanza ni serikali yenyewe, kwa maana kwamba ianzishe mifumo ambayo toka huku chini inamwandaa kijana.
Unamaanisha kuanzia ngazi ya shule ya msingi?
Yes, kuanzia
Kijana anaweza kaanza kufundishwa elimu ya fedha na biashara.
Kabisa kabisa kabisa.
Na tutakuwa sahihi kwa hilo?
Yes, kabisa kabisa. Yes, kwa sababu
Uzuri wewe pia ni mtaalamu wa fedha na biashara, kwa hiyo najua tunapata madini yanayostahili na yanayostahili kuhusiana na fedha pamoja na biashara.
Kabisa, kwa sababu kuna story moja nishawahi kukutana nayo ya kuna kijana mmoja alikuwa yuko Arusha. Kuna sina sijui kama naruhusiwa kutaja kampuni. Kuna kampuni moja ya benki ambayo ilikuwa inafanya AGM yake Arusha. Na kuna story moja nilikutana nayo ya kijana ambaye alianza kufanya kununua hisa, yani kujifunza hisa na uwekezaji kwenye upande mzima wa hisa akiwa bado mdogo. Ushanaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ikaanza kumsaidia anapokuwa akipewa pesa ya matumizi, anajua hii niweke, hii nitumie, hii niweke, hii nitumie.
Hii nitumie.
Kwa huyo mtu ameanza kujifunza bado bado mdogo.
Bado
Tukifuatilia mfano wa kuna moja ya mtu ambaye amefanikiwa sana, jamaa moja anaitwa Warren Buffett, kama sijakosea. Alianza kujifunza elimu ya fedha na uwekezaji akiwa almost, kama sijakosea, akiwa na miaka 11. Ameanza kujifunza na kuanza kuwekeza akiwa almost na miaka 11. Leo ni tajiri mkubwa sana duniani.
Lakini kama tukisema kwamba elimu ya fedha na biashara ianze kufundishwa kuanzia ngazi ya shule ya msingi, hauoni kama tatengeneza wafanyabiashara wengi kuliko tasnia nyingine?
Hapana, hapana, hapana. Na hiyo itasaidia pia kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira.
Wimbi la ukosefu wa ajira.
Yes. Hiyo itasaidia sana kwa sababu sasa hivi mfumo jinsi ulivyo unamwandaa mtu aende akakae sehemu fulani. Haumpi exposure kwamba nahitaji kwamba nikimaliza chuo nikimaliza elimu yangu niende kufanya kitu fulani. Huwa tunashitukizwa kwamba mtu amefika chuo au anakaribia kumaliza chuo, mtu amesomea walimu afu naambia nenda kajiajiri. Ushaelewa, tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo ukianza kufundisha,
ukisema akajiajiri akafungue shule yake
akafungue biashara shule yake au nini afanye, unaona. Kwa hiyo ukianza kufundisha toka chini, unaanza kumpa ule upeo, unaanza kutengeneza ule upeo ndani yake kwamba sio tu elimu. Elimu maana yake ni kwamba inamfanya mtu kuelimika na sio kumtengeneza kwamba anategemea hii elimu yangu ili vitu viende. Na ndio maana ikitokea tu changamoto leo hii unakutana na kijana ambaye amekaa nyumbani miaka 3, miaka 4, miaka 5, anasubiria kazi, ana apply kazi mwaka kwanza hajapata, mwaka pili, lakini Ile juhudi pengine ya kuanza kufikiria hebu ngoja nifanye biashara inakuwa ni mtihani. Ndio maana siku moja nika share kitu kimoja kwamba hivi swali moja nitakiwa tujiulize. Kijana, kosa liko wapi? Sasa hivi tuna wimbi kubwa kwamba mtu yupo radhi kuvumilia maisha yake ya chuo, advance chuo karibia miaka 17 akiwa na imani kwamba akimaliza ana uwezo wa kupata ajira.
Ajira.
Lakini kijana huyo hawezi akajenga imani kwamba na uwezo wa kuanza biashara, nikajipa miaka 3 au 5 ya kufanya biashara, ikitokea hapa changamoto yoyote mtu anakuita, unaona.
Anapotea.
Lakini yupo lazima kuvumilia kukaa zaidi ya miaka 17, pengine hata wana uhakika kama nikimaliza nitaajiriwa au nini.
Kwamba ajira itapatikana au vipi?
Sasa shida iko wapi? Mifumo inabadilika. Mifumo inabadilika sana, na ndio maana serikali inatakiwa play part yake, lakini vile vile wazazi inatakiwa play part yao.
Pati yake. Lakini tunaweza kuyabeba yote haya mawili, elimu ya fedha na biashara pamoja na elimu ya darasani. Inawezekana kwa kijana kuyabeba yote haya?
Inawezekana, ndio maana huwa kuna masomo ambayo specific kwa ajili ya biashara, kuna masomo ambayo ni ya hesabu. Kama tuna uwezo wa kufundisha masomo 8 au masomo 7, why hii siwe part ya, unaona?
Yeah.
Yes, na inaweza isiwekwe kama subject, lakini ikaandaliwa mazingira ambayo yanaanza kumpa mtu exposure katika pengine kwa kila vipengele au katika somo husika. Tunavyozungumzia labda mahesabu, labda somo la hisabati, unaona, pengine kuna ndio muda sahihi wa kuanza kurekebisha zile silabasi na vitu mbalimbali ambavyo vikaendana na upande mzima wa fedha na upande mzima wa biashara. Yes.
Sawa, tuitazame tena mikopo ambayo inatolewa kwa vijana. Vijana wanashindwa kuimudu mikopo hii. Pengine ni kuto kujua tofauti ya faida na matumizi na mtaji wenyewe unaohitajika katika biashara husika.
Yes, sawa sawa. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye namna gani ya kumanage hiyo mtaji aliopata. Leo hii amepata pesa, si ndivyo?
Yeah.
Ajui hapa nitakiwa mtaji huu, mtaji naouweka kwenye biashara, navyoanza kuzungusha biashara yangu, navyopata ile hela. Kuna mtu mwingine anaanza kula matunda bado mapema, unaona, wakati huo nitakiwa kwenye imechanganya, anaanza kula matunda yes.
Siku mbili tu biashara imeanza, anaanza kula matunda.
Kwa hiyo na ndio maana tunasema kuna uhitaji mkubwa mno kabla ya kupata mikopo. Yaani ili ingekuwa ni jambo zuri zaidi, kabla ya kupata mkopo huyu mtu angepata elimu kubwa zaidi. Unaona, angepata elimu kubwa, aidha na yeye pia akawajibika katika kuitafuta hiyo elimu. Yaani kabla hajaenda kuchukua maamuzi ya kuchukua mkopo, lazima ajiridhishe kwamba je, anahitaji kweli mkopo, ana uwezo wa kumanage, ana uwezo wa kuifanya hiyo biashara, kuchezesha ile cash flow, kujua kwamba kosti za uendeshwaji zipoje, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa surprise kwenye field. Alipanga hivi kwa juujuu, lakini anapoenda kufanya ndo anagundua la, kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki. Vyote hivyo vinatafuna upande mzima wa capital yake, na mwisho wa siku anajikuta hajafika kwenye kusudi lile ambalo analotarajia. Yes, kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu mno wa elimu ya fedha, elimu ya biashara, lakini yeye mwenyewe kuna umuhimu mno wa kufuatilia, kujua kiundani zaidi juu ya nini anachoenda kukifanya na kuichambua vizuri biashara yake.
Elimu hii wanaipata wapi sasa?
Kuelewa.
Ama taasisi zinazojihusisha na utoaji wa mikopo zimekuwa zikiwapatia elimu kabla ya kuwapatia mikopo hii, ama elimu hii tuitoe wapi?
Okay. Naamini sana kwamba taasisi zina uwezo mkubwa mno na of course zinatoa elimu. Yes, lakini kuna elimu ya ziada ambayo inayohitajika. Unajua elimu ambayo mtu anatakiwa aipate sio ile yupo kwenye momentum ya ashafanya maamuzi kwamba nataka yani yupo kwenye process ya kuomba huo mkopo ndio unampatia hiyo elimu inakuwa it's too late. Kwa hiyo hapo kuna umuhimu wa kijana kama kijana kuitafuta elimu. Sasa hivi njia za kupata elimu ya fedha, biashara na uendeshwaji wa usimamizi wa vyote hivyo upo katika njia tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna vitabu, vipo vitabu ambavyo vimeandika, vimeelezea elimu ya biashara, elimu ya fedha moja kwa moja.
Kijana mwenyewe ingie site kuvitafuta vitabu.
Yes, kwa sababu yani part kubwa ya responsibility ya mtu ipo kwake mwenyewe, mhusika mwenyewe. Yani usitegemee taasisi, usitegemee mtu fulani, hapana. Ni wewe mwenyewe. Lazima uingie front kutafuta, kujua Mimi kama mimi, udhaifu wangu uko wapi? Je, nina elimu ya fedha ya kutosha? Sina. Nina elimu ya biashara ya kutosha? Sina. Nishawahi kufanya biashara ikafanikiwa au nishawahi kujaribu biashara? Bado ndo nataka nianze. Okay, na ndio maana wanakuambia pia lazima mtu anapotaka kufanya biashara awe na coach au mentor. Yaani usianze biashara kama huna mentor au coach.
Kwamba mtu akumtazama.
Mtu akumtazama, mtu ambaye amefanikiwa kwenye hiyo field ambayo anataka kufanya. Hiyo itamsaidia sana. Kwa hiyo akishaangalia perception zote hizo, ni mwisho siku itaenda kusaidia.
Na pengine labda ni sekta zipi ambazo zinapewa kipaumbele sasa katika utolewaji wa mikopo kwa vijana?
Okay, sawa sawa. Kwa sekta mikopo mingi imelenga kukuza uchumi. Kwa hiyo sekta ambayo imeangaliwa kwa upana zaidi ni sekta ambayo inaenda kumwezesha mtu kukuza nini?
Uchumi.
Uchumi wake. Kwa hiyo ndio maana ukifuatilia wanatoa lumu mtu yote ambaye ana biashara iliyosajiliwa. Kwa mfano tukizungumzia hii mikopo ya halmashauri na mikopo hii ya Wizara ya Vijana, inalenga moja kwa moja kukuza uchumi wa nini? Wa kijana. Kwa hiyo moja kwa moja maana yake ni kwamba imejikita kwenye swala zima la biashara, swala zima la kuinua nini? Idea yake na uchumi wake kuelekea kwenye usaidizi.
Labda kuna sekta husika ambazo labda sekta hii inaweza ikawa na mkopo mkubwa ukilinganisha na sekta hii. Kwa mfano nichukulie katika mikopo inayotolewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kuna baadhi ya kozi huwa zina mikopo mikubwa ukilinganishwa na kozi nyingine. Kwenye mikopo ya vijana hii ipoje?
Okay, sawa sawa. Yes, inaweza kawa hivyo kwa sababu sekta na sekta inatofautiana. Ninavyotaka kufanya labda biashara ya mimi nataka kufanya ufugaji, si ndivyo? Mtaji wake unaweza kutofautiana na mtu ana idea ya labda anataka anunue la bodaboda ili aendeshe. Unaona? Kwa hiyo lazima uwiano uwe tofauti, inategemeana na kusudi, inategemeana na aina ya mtu, aina ya biashara, na kwa sababu kuna wengine ni wasusi.
Ndio.
Unaona, mtu anaenda kukopa ili afungue biashara yake. Kuna mwingine anataka akope ili aanze kuendesha genge lake la vitu vyakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo biashara na biashara inavyotofautiana ndivyo ilivyo ambavyo uhitaji wa mikopo ile amount inatofautiana obvious.
Wapo baadhi ya vijana ambao hawana kabisa elimu ya fedha. Wanawezaje kunufaika na mikopo inayotolewa kwa ajili ya inayowalenga vijana moja kwa moja?
Okay, sawa sawa. Kutokuwa na elimu ya fedha haimaanishi kwamba mtu asipate mkopo au asinufaika, na uwezo wa kunufaika. Kuna aina mbili ambao wanaweza wakafanya pia vijana. Namna ya kwanza kucooperate, kushirikiana kama kikundi. Yes, wana wazo, wana taarifa fulani na vitu kama hivyo. Lakini njia ya pili, hana elimu. Sasa hivi uzuri utandawazi umekuwa ni mkubwa mno wa kupata elimu ya fedha.
Ndio.
Zipo taasisi ambazo zinazohusika na utoaji maarifa. Kuna jukwaa moja inaitwa Let's Talk Finance, linagusa kwa upana zaidi masuala ya fedha, masuala ya biashara. Kwa hiyo mtu asijinyime tu opportunity kwamba sina elimu ya fedha, kwa sababu asipokuwa na elimu ya fedha atawezaje kumanage nanili biashara? Mwisho siku ndo anaenda kufanya, au mwisho siku anachukua, hafanyi kile kitu alichokusudia. Kwa elimu ya fedha, yani huwezi ukatenganisha elimu ya fedha na kusudi la uchumi. Yes. Ni vitu ambavyo vina,
Kwa hiyo lazima elimu ya fedha ihusike hapa.
lazima elimu ya fedha ihusike. Otherwise, yani utampatia mtu hana idea, ataenda kufika pale ndo anaanza sana fanya biashara gani? Okay, ngoja nijaribu hiki, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye. Mwisho siku mtaji umepotea na mwisho siku anashindwa kufanya marejesho, na mwisho siku inakuwa ni changamoto.
Anajikuta.
Kwa hiyo elimu ya fedha ni muhimu mno.
Na vipi kuhusu soko la ajira yenyewe? Pengine nayo imekuwa ni kikwazo kingine ambacho kinawafanya sasa vijana wameshachukua mkopo, mwisho wa siku anapotea ama anatelekeza biashara yake aliyokuwa ameianzisha.
Okay.
Soko la ajira lina nafasi gani?
Soko la ajira of course ni changamoto sio tu Tanzania, ni duniani. Na uhalisia ni kwamba hakuna serikali ambayo ina uwezo kuajiri watu wote. Unaona, na pia hakuna taasisi private ambayo ina uwezo kuajiri watu wote. Unaona, yes. Kwa hiyo kwa kadri muda unavyozidi kwenda, watu ndo wana graduates, Watu wanamaliza chuo, kwa hiyo wataalamu wanakuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo soko la ajira linakuwa linalemewa.
Ndio.
Ndipo hapo ambapo tunaona umuhimu wa kuwa mjasiriamali, kuangalia kulingana na mtu nini anachokitaka. Unaona, na ndio maana tunarudi kwenye malengo. Mbali na yote hayo, mbali na ajira, mbali na nini, nitakiwa mtu binafsi nitakiwa ajiulize, hivi mimi na malengo gani? Then ukishakuwa na malengo utajua ni safari gani, chombo gani ukitumie. Huwa na mfano mmoja unaopenda kutolea leo hii, nikikupa nafasi ya kusema hebu shika hapa nauli, nenda Zanzibar, utachukua usafiri gani?
Nitachukua boti.
Utachukua boti au ndege, si ndivyo? Yes. What if kwamba nikikupatia sasa ila hapa basi au ila hapa gari, nenda Zanzibar,
Inakuwa ngumu.
inakuwa ni ngumu, si ndivyo? Kwa hiyo kwenye msingi mkubwa wa kijana au mtu yote yule, kabla hajaangalia biashara, kabla hajaangalia ajira, angalie kusudi lake ni nini.
Kusudi kwamba analenga kufanya nini kupitia huu mkopo.
Yes, unaona malengo yake ni yapi, unaona. Then from there ndo atajua nini afanye, kwa ukubwa gani, kwa kiasi gani, na mwisho wa siku atumie njia gani kuhakikisha. Ndo tunarudi pia kwenye ile aina ya mitaji. Je, nahitaji mtaji wa fedha, nahitaji mtaji wa watu au na ujuzi, au nahitaji hivyo?
Wa ujuzi.
Kwa sababu pia kwenye biashara huwezi ukafanya biashara pasipo ujuzi.
Ndio.
Unaona, yes, utakuwa unatupa jiwe kizani. Kwa hiyo lazima hivi vitu vyote, unajua tukiangalia lengo la mikopo ni kwenda kuinua uchumi, si ndivyo?
Ndio.
Uchumi katika engo gani? Katika engo ya biashara. Mtu aanzishe za kampuni yake au aanzishe biashara yake. Sasa kulani biashara ulani kupitia hisia. Unalani kupitia kanuni za biashara, unalani kupitia kuna ile misingi ya biashara ambayo ipo, ambayo inasaidia sana katika kukuza nini? Kukuza biashara, ambayo inapelekea hata kusudi la ile mikopo direct kwenda kuimpact maisha ya kijana moja kwa moja. Yes.
Pengine pia kwenye hili sasa vijana wanakosa kuwa wajuzi na wabunifu wa kutumia mikopo hii.
Naweza nikaweka katika makundi makubwa mawili. Yes. Kundi la kwanza ni yes, wapo ambao wanakuwa ni wabunifu, kwamba anajua nini anachokitaka, kwa tayari ashajiandaa kwamba nitapangilia hiki, nikikifanya hiki nitakiboresha kwa namna hii, kwa namna hii. Lakini pia wapo ambapo wanashindwa kuwa wabunifu. Yes. Na ukishindwa kuwa mbunifu ni ngumu mno kwenda ku maximize kile kitu ambacho unaenda kukifanya, na mwisho wa siku kushindwa kutumia vizuri mikopo.
Wanashindwa kutumia vizuri mikopo.
Yes.
Sawa, ninyi kama wakufunzi wa fedha na biashara mnafanya nini sasa ili kuondoa dhana za vijana kwamba mkopo nimeuchukua, sina elimu hii, naenda kutumia isivyo? Mnafanya nini wakufunzi?
Okay, sasa huwa tuna majukwaa mbalimbali ambayo yanayozungumza kuhusiana na hizo elimu ya fedha pia na biashara. Unaona, na huwa tunashauri kabla mtu hujakimbilia kwenda kuchukua mkopo, lazima kuna vitu uvielewe, kwa sababu uwepo wa access, yani unaweza kuwa na sifa ya kuchukua mkopo, lakini kwa wakati huo pengine hauhitaji kwanza kuchukua mkopo, unahitaji kwanza kufanyia kazi ujuzi wako, unahitaji kwanza kufahamu nini unachoenda kwenda kukifanya.
Kwamba sifa tayari unazo, wewe ni raia wa Tanzania, labda una umri wa miaka fulani, unastahili kuchukua mkopo.
Yes.
Ila shida inakuja kwa ujuzi na mahitaji.
Kwa usikimbilie. Na ndio maana huku kuna mikopo mingi ambayo inawatesa watu. Mtu anachukua, mwisho siku anaenda kununua vitu vya ndani. Kutana na scenario moja, mke kaenda kuchukua mkopo, kaenda kununua TV, kachukua zake TV inchi 55 kaiweka ndani. Unaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaathiri. Kwa sisi kama wadau tunatoa elimu mbalimbali kupitia platform zetu. Yes, kwa mfano mimi natoa kupitia platform yangu Coach Kombo, inapatikana Instagram Coach Kombo, lakini zipo platform zingine kubwa ambazo majukwaa ya ambayo yanatoa. Kwa mfano kuna hiyo niliyokutolea kwa Tanzania, tuna hiyo Let's Talk Finance. Moja ambayo naweza nikamrecommend kijana yote ambaye anapaswa kufuatilia Ni kuhusiana na hiyo Let's Talk Finance ni program ambayo inatolewa kuelimisha na kutoa elimu kuhusiana na fedha, mikopo. Kuna mikopo mingine kabla ya kuchukua lazima utathmini, kwa sababu kuna mikopo mingine marejesho yake ni asilimia pengine 100. Sawa?
Kausha damu.
Yaani kausha damu ndio hizo tunaita kausha damu.
Hii nayo ina athari gani kwa vijana, mikopo kama hii ya kausha damu?
Sasa athari yake ni kubwa kwa sababu imagine mtu anakopa milioni 1, si ndivyo?
Ndio.
Lakini anarejesha milioni 2.5 au milioni 2, ni zaidi ya sawa. Sasa lazima uangalie ile interest rate kwamba hivi hii ni sahihi kwa ukuaji wa biashara unayoifanya. Pengine kulingana na nature ya biashara unayoifanya ukuaji wake ni mdogo kuliko ile asilimia ya ule mkopo. Yes. Kwa hiyo ndio maana mtu anahitaji kuwa makini sana na mikopo. Mikopo ina uwezo wa kumsaidia mtu kupiga hatua, lakini mikopo hiyo inaweza kageuka kuwa kikwazo kikubwa katika maendeleo yako. Yes.
Mikopo ya aina hii inakuwa haijazingatia sheria za uanzishaji wa taasisi za mikopo.
Yes, na naweza nikasema hivyo kwa sababu kama lengo la mkopo ni kwenda kumsaidia mtu kwenda kujenga uchumi wake, lakini mwisho siku huo huo mkopo unakuwa ni maumivu kwa huyo mtu, kuna kitu cha kukiangalia hapo.
Ndio.
Yes.
Sawa, ninyi kama wakufunzi wa fedha mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana bila shaka ya kuhakikisha vijana sasa wananufaika na mikopo inayotolewa katika halmashauri, lakini pia inayotolewa katika taasisi. Mwitikio wao ukoje vijana?
Okay, mwitikio naweza nikasema mzuri kwa sababu nikisikiliza taarifa ni ya jana, watu wengi wamejitokeza. Yes, makundi mbalimbali yamejitokeza. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri sana. Cha msingi tu watu wanaitikia, na cha msingi tu ni elimu pia vile vile iende sana kwenye utumiaji wa hiyo mikopo ili iende kukidhi yale matakwa ya lengo la na dhumuni la huo mkopo.
Wanaitikia.
Itasaidia sana.
Kwenye hapa kuna tofauti ya kijinsia kwamba tuseme wanawake ni wengi zaidi ikilinganishwa na vijana wa kiume, ama uwiano unaendana?
Obviously wanawake wanakuwa ni wengi zaidi, ndio maana hata ukifuatilia vikoba, maana moja hizi taasisi zinazosaidia sana kwenye utoaji wa mikopo kwa riba nafuu hizi, baadhi ya vikoba, SACCOS, ukiangalia wanachama wengi zaidi utagundua na wanachama wengi zaidi ni wanawake.
Wanawake.
Kwa wanawake ni watu ambao wako mbele sana kwenye hususan kwenye masuala ya biashara, masuala ya ujasiriamali, na ni watu wazuri sana kwenye upande mzima wa kuthubutu.
Kwa vijana wa kiume wanafeli wapi ama wanajitosheleza kimitaji?
Hapana, hapana, pengine ni ile hali ya kujiamini. Yes, ile hali ya kujiamini kwamba nahitaji kufanya jambo fulani. Pengine na mimi nahitaji kupata access ya huo mkopo. Kwa hiyo elimu inavyokuwa kubwa zaidi na pia ndivyo ambavyo watu wanaweza kujitokeza zaidi. Na hii inaanzia kwenye taasisi mbalimbali, sio tu hii mikopo ambayo inatolewa na halmashauri, lakini pia kuna mikopo mizuri ambayo inatolewa na vikoba. Kwa vikoba vilivyokaa, yani ukisikia vikoba unaona kama ni
Na ni ajabu kidogo ukionekana kijana wa kiume huko kwenye vikoba inakuwa ni ajabu kidogo.
Yes, lakini ni moja ya vitu vinavyosaidia sana watu kujenga uchumi wao, kupata access ya mikopo tena kwa riba nafuu. Unaona, yes. Kwa hiyo vikoba sio kwa ajili tu ya kina mama peke yake, hapana. Ni kwa ajili pia ya jinsia ya kiume na watu wana uwezo wa kushiriki ili mradi kiwe kimesajiliwa, kimefika kinatambulika kihalali na procedure zote za kihalali ili kuhakikisha usalama na uhakika wa fedha yake na shughuli zinazoendeshwa katika hiyo husika. Yes.
Vijana ambao mnakuwa mnawapokea mara nyingi wanakuwa wanajikita zaidi katika biashara gani? Wanaomba ushauri wa kuanzisha biashara.
Okay, sawa. Mara nyingi napokea mawazo tofauti tofauti, lakini asilimia kubwa ya biashara wengi wanazoziwaza ni hizi biashara za trading.
Trading.
Trading manake kwamba zile za buying and selling, kwamba wengi wanawaza nifungue duka la nguo. Unaona, jana kuna ni mfamasia moja yuko Zanzibar alinitafuta akaniambia, Coach Kombo, Na nimeshaanza kufanya saving ya iza, wewe kitu gani unachokiwaza? Akaniambia mimi kuna biashara tatu ambazo nazoziwaza. Biashara ya kwanza ni kufungua pharmacy. Unaona, yes. Pharmacy au dispensary. Lakini tu changamoto, mtaji unaohitajika pale ni mkubwa. Biashara ya pili nilikuwa nawaza biashara ya chakula. Yes, biashara tatu, biashara ya nguo. Na katika watu 10 wanaoniambia, kila mmoja atagusia biashara ya nguo, kila mmoja atagusia biashara. Kwa hiyo watu wengi wamejikita katika zile biashara kulingana na mazingira wanayowazunguka. Yes.
Na kwenye hili sasa, mikopo ambayo wanakuwa wanaichukua vijana mara nyingi inakuwa ni kwa ajili ya lengo la kufanya ujasiriamali ama pia wanajitokeza kwa ajili ya kufanya biashara kubwa?
Okay, wachache ni kwa ajili ya kufanya biashara kubwa, lakini wengi wao ni kwa ajili ya kufanya ujasiriamali. Yes. Na ambacho naweza nikazungumza hapo ni kwa sababu asilimia kubwa ya, ukiangalia hata hii mikopo inayotolewa, asilimia kubwa ni wanaojitokeza ni kwa ajili ya kufanya biashara hizi ndogo ndogo unaona, ya ujasiriamali, yes.
Za ujasiriamali.
Lakini pia wapo ambao wanajitokeza ambao wana vision kubwa, wanatamani kuanzisha kampuni. Unaona, tayari wana sehemu ambapo wamefikia, kinachohitajika tu ni mtaji fulani ili kwenda kuchakata hayo malengo yao. Yes.
Naam, mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Gurudumu, na ndani ya Gurudumu leo tunaangazia mikopo ya vijana ambayo inakuwa inatolewa kwa vijana. Inakuwa inatumika kama ilivyokusudiwa ama vijana wanageuza na kuitumia jinsi watakavyo wao, na mwisho wa siku kujikuta wakiingia katika gharama ama shida nyingine tofauti kabisa na vile ambavyo mikopo hii imekuwa imekusudiwa. Niko naye Emmanuel Komba, yeye huyu ni mkufunzi wa fedha na biashara, ni mtaalamu wa fedha na biashara huyu. Anazidi kuzungumza mengi kweli kweli kuhusiana na masuala mazima ya fedha, lakini pia anazungumza kuhusiana na biashara. Mimi ni Emmanuel Mwela, karibu sana mtazamaji, tuendelee kuyazungumza haya mengi zaidi kuhusiana na mikopo pamoja na fedha, bila kusahau masuala mazima ya biashara. Bwana Komba, nikirejea kwako tena. Kijana tayari kashachukua mkopo, anafeli wapi sasa kushindwa kuendeleza biashara yake na mradi wenyewe unakuta tayari amekwisha uanzisha?
Okay, sasa mchakato wa kuanzisha mradi kuna vitu vingi ambavyo huwa vinahusisha. Unaona, hapo haitegemei tu usimamizi wa fedha, inategemea na ile structure nzima ya ufanyaji biashara kulingana na aina ya biashara ambayo unaifanya. Unaona, yes. Kwa hiyo kuna engo nyingi ambazo hapo natakiwa kijana aziangalie.
Ndio.
Kulingana na nature ya biashara, lazima uangalie structure yake ya mkakati wake wa mauzo upoje, mkakati wake wa kukuza mauzo katika hiyo biashara anayoifanya upoje. Natakiwa angalie ile return on investment inakujaje, ndani ya kipindi gani, anafanyaje kuhakikisha anaweza kumudu zile gharama za biashara za kila siku, unaona. Lakini pia vile vile kupunguza matumizi ambayo sio ya lazima kwenye biashara husika.
Kwenye biashara husika.
Yes, lakini vile vile kutofautisha kati ya biashara na yeye. Yaani leo hii mimi kama Emmanuel Kombo, yes, nikianzisha biashara, yani inatakiwa nijilipe kwenye biashara.
Ukiwa na maana gani kusema?
Yani cha kwanza nijitofautishe na biashara. Yani tunavyokuja kwenye ile cash flow, lazima nijue kutofautisha mambo yangu binafsi na mambo ya biashara.
Ndio.
Kwa watu wengi wanachanganya hivyo vitu. Ameuza umeme nyumbani umeisha, anachomoa hela kwenye biashara anaenda kununua. Sawa. Vocha imeisha, anachomoa anaenda kuclear. Kwa hiyo anajikuta anaanza kutumia pesa ya biashara kwenye kufanyia vitu vingine.
Visivyo na
Yes. Kwa hiyo lazima ajue kujitofautisha kati yeye na biashara. Yes, najua pesa ya biashara nitakiwa niizungushe kwenye biashara mpaka pale ambapo biashara ina uwezo wa kutengeneza faida kubwa, ambapo kupitia faida na uwezo wa kuendesha sasa maisha yangu na vitu vingine ambavyo vinavyopatikana. Na watu wengi huwa wanakosa kitu kimoja. Umepata faida ya milioni 1. Mtu ana uwezo wa kusema hii milioni 1 basi ndio niende niitumbue yote,
Akajiachie na milioni 1.
akajiachia yote. Kumbe nitakiwa useti hivi, mimi kwenye hii biashara lengo langu ni lipi, nataka nifike wapi? Then baada ya hapo kwenye hii kila faida mimi nataka nijilipe kiasi gani, kwa sababu faida yote ya biashara sio ya kwako. Faida yote ya biashara sio ya kwako. Kwa hiyo unatakiwa ujilipe kwenye nini? Kwenye biashara. Kwa hiyo umepata faida milioni 1, natakiwa ujiwekee, mimi kwenye milioni 1 pengine nataka nichukue tu 400,000 au 500,000. Nyingine yote nairudisha kwenye nini? Kwenye biashara.
Ndio.
Ndivyo ambavyo unaanza kukuza mtaji na mwisho wa siku biashara imeanzia sehemu ndogo na vile vile nafikia kule ambako umekuwa umekusudia zaidi.
Sawa, tuitazame sasa mikopo ya halmashauri inayotolewa katika halmashauri kwa ajili ya kuwalenga vijana. Wanawezaje pia kunufaika na aina hii ya mikopo? Hii haina riba, ikumbukwe.
Okay. Sawa sawa. Ni jambo jema kwamba kupata mikopo ambayo haina riba au ina riba nafuu ni jambo jema, na ni vyema zaidi kwenda kuitumia, kwa sababu kama kuna nafasi ya kupata hiyo mikopo katika riba nafuu au hakuna kabisa riba, ni muhimu mno kwenda kuangalia namna gani ya kuimaximize, kwenda kuitumia hiyo fursa katika kujikuza kwenye kile ambacho mtu anakifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni njia pekee pia mmojawapo ambayo kama kijana mtu anaweza akaitumia aidha yeye binafsi au kikundi fulani wakaitumia kuipata ili kwenda kukuza uchumi wao na mwisho siku kufikia malengo yao.
Lakini mikopo hii haitolewi kwa mtu mmoja mmoja, inatolewa kwenye kikundi fulani cha watu. Vijana kadhaa wanajiorganize, wanaenda wanapewa mikopo hii. Pengine hii nayo ni kikwazo kwa kijana kunufaika na aina hii ya mikopo.
Okay, inawezekana isiwe kikwazo. Yes, kwa sababu ipo mikopo ambayo inatolewa individual, lakini ipo mikopo ambayo inatumia as a group. Tena as a group inawezekana kuna advantage kubwa, lakini changamoto tu ni moja, mnavyojichagua kama kikundi lazima muwe mna vision moja, sababu kinachoua biashara za vikundi au hizi biashara za partnership ni kutokukosa vision moja kwenye hiyo biashara mnataka kufanya. Kwa lazima mtengeneze vision moja, lazima muelewane, mjue kabisa huyu anapenda hiki, huyu hapendi hiki, huyu anapenda, ili iwe rahisi zaidi kufanyaje, kushirikiana. Kwa mnapokaa chini, mnaleta idea ya kwanza, mnaleta idea ya pili, mnavyokuja na solution kwamba sisi tunataka kufanya kitu fulani, then mna uwezo wa kupata hiyo mikopo. Yes, inasaidia. Unaenda mnachukua, mna uwezo wa kuoperate na mkafanya vitu vikubwa na kufungua makampuni na mwisho siku kufika kule unapopenda.
Kwa wewe binafsi unaona hiki ni kigezo sahihi cha kwamba lazima wawe kwenye kikundi tofauti na mtu mmoja mmoja?
Kurahisisha na kufikia watu wengi, yes, inawezekana ni kigezo sahihi.
Ni kigezo sahihi.
Yes, kwa sababu sometimes ku access watu wote inawezekana ni changamoto, lakini wanavyojiorganize vikundi kwa vikundi inasaidia pia kuwafikia watu wengi zaidi na watu wengi wakanufaika katika kile kikundi husika. Cha msingi tu katika kile kikundi ni kujua nini wanachokitafuta. Yes.
Na pengine kuna mifumo gani sasa ya kuweza kuhakikisha fedha hizi zinarudi kwenye halmashauri, hazipotee hivi hivi?
Okay, sawa sawa.
Hususan tukiwatazama wale vijana ambao wanaichukua mikopo lakini wanaipeleka kwenye matumizi yao tofauti na jinsi ilivyokusudiwa kwenye maombi husika.
Okay, sawa sawa. Nachofahamu kwamba kuna utaratibu mzuri ambao nadhani halmashauri kama halmashauri imeweka ili kuhakikisha fedha hazipotei na mwisho wa siku inarudi. Na ndio maana kwenye kuchukua mikopo pia kuna masharti, yani uwezo una kikundi chako hauwezi tu ka access moja kwa moja, hapana. Kuna vile vigezo ambavyo vimezingatiwa. Kwa hiyo mpaka unapofikia point ya kupewa, meaning kwamba umekuhakiki na kuthibitisha kwamba wewe unastahili kupata mikopo na njia urudishaji wako ni 1 2 3. Kwa hiyo kwenye vile vigezo vyote mpaka unafikia hatua ya kukidhi, meaning kwamba anajua kabisa okay, tutapataje pesa yetu, tutarudishaje na vitu kama hivyo. Cha msingi tu ni kwenye, kwa sababu kitu ambacho huwezi ukakicontrol ni hela ikishatoka ikaingia kwenye mfuko wako. Yaani hata kama tukiwekeana hapo masharti magumu kiasi gani, hela ikishatoka kwangu ikaja kwako, una uwezo wa kufanya chochote kile na ukaamua chochote kile. Lakini Muhimu zaidi mtu kama washapokea ile wana sifa zote na wamehakikiwa, amini kwamba washapata na washaona kwamba ni njia gani ambao wana uwezo wa kurudisha na kutumia mikopo hiyo mingine kwa watu wengine zaidi. Yes.
Wewe pia ni mkufunzi na mtaalamu wa fedha, lakini pia unafanya biashara kama ulivyosema. Ni biashara ipi sasa ambayo kijana anaweza kunufaika endapo atakuwa amepata mkopo?
Okay, sawa sawa. Cha kwanza kwenye biashara ni swali zuri. Kwanza kwenye biashara huwa tuanzi, kuna vitu kadhaa ambavyo huwa tunaviangalia mtu afanye biashara gani ili anufaike pia na ule mkopo anaenda kuchukua kwenye biashara yake. Kuna mambo kadhaa. Cha kwanza, usianze biashara kwa sababu na passion, yani kwamba mimi na passion ya kufanya kitu fulani, napenda huwa hatuanze na biashara tunazozipenda.
Kwamba napenda kufanya biashara.
Huwa yani hatuanzi kufanya kile kitu tunachokipenda. Huwa tunaanza kufanya kile kitu kinacholeta pesa. Kupitia kile kitu kinacholeta pesa ndio huwa tunaenda kufanya kile kitu tunachokipenda. Sijui unaona hapo tofauti. Inawezekana mimi napenda kufanya biashara ya aina fulani, lakini kwa wakati huo nitakiwa nijitathmini, hivi ninavyoenda kuriski, nachukua mkopo, naenda kufanya hii biashara, kwa sasa hivi biashara imekaaje? Inawezekana kwa mazingira ya wakati huo nahitaji kufanya biashara nyingine. Sasa nahitaji kujichallenge kwenda kufanya hiyo biashara ambayo inayoweza ambayo inaleta pesa. Kupitia hizo pesa ndio na uwezo wa kwenda kufanya kile. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanahusika kwenye namna gani ya kuchagua. Kijana ana uwezo wa kuchagua biashara. Cha kwanza tunaangalia flexibility ya hiyo biashara. Namna gani flexibility and scalability, namna gani biashara ina uwezo, ana uwezo wa kuifanya katika mazingira yote yale. Yawezekana kuna mwingine anafikia point kwamba kwa sababu mimi muda mwingi nipo kazini, anamwajiri mtu. Sasa inatakiwa kwenye uchaguzi wa ili a maximize ule mkopo na awe makini asije akapoteza ule mtaji wake. Inatakiwa awe vizuri kuelewa kwamba hivi nifanye biashara gani ambayo haitoathirika na ajira yangu na ajira yangu haitoathiri hiyo biashara. Unaona? Manake nini? Manake ni kwamba kuna baadhi ya biashara ambazo zinahitaji 100% au 90% wewe uwepo, lakini wewe muda mwingi upo kwenye ajira yako, then umemweka mtu. Kwa mwisho wa siku ni rahisi zaidi kupoteza. Kwa lazima tuangalie hiyo flexibility ya biashara au nature ya biashara ambayo anataka kufanya. Lakini vile vile pale kwenye scalability kwamba kufanya biashara ambayo ina uwezo wa kukua, ambayo ina uwezo wa kukua kwake hakuhitaji vitu vingi. Yaani leo hii nifanye biashara ambayo ina uwezo wa kukua kuelekea sehemu fulani. Lakini tunakuja kuangalia pia kwenye upande mzima wa mazingira ya kisasa. Nifanye biashara gani ambayo ina uwezo wa kuadapt mazingira, inaweza kuadapt teknolojia. Leo tuna platform kama hizi social media, mitandao ya kijamii.
Hapo hapo tukiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama ambavyo umesema, tupo pia katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Tunashuhudia maendeleo makubwa sana ya sayansi na teknolojia. Kuna hatari gani sasa ya vijana ambao wanaamua kuchukua mikopo ya kimtandao?
Okay, sasa mikopo ya kimtandao ni aina tofauti na ile baadhi, aina tofauti na ile tunaita kausha damu. Yes, kwa hiyo kupata access tu ya kupata tu mkopo mpaka mwisho. Mtu okay, na saini, ana confirm. Kumbe nyuma ya yale kuna vitu vingi ambavyo pengine si yani, ni hatarishi kwenye uchumi wake, ni hatarishi kwenye ukuaji wake. Kwa hiyo ni kuwa makini na kwenda kuchukua sehemu ambazo ni rasmi, sehemu ambazo zina usalama, na pia kuangalia riba, hivi riba kweli inastahili kwangu mimi, kwa sababu mkopo una, kama nilivyozungumza mwanzo, una uwezo ukachangia kwenye kukuza uchumi na vile vile unaweza ukachangia kukurudisha nyuma.
Vipi kuhusu vijana wa kijijini? Mnawafikiaje ninyi kama wakufunzi wa fedha ili na wao sasa waweze kunufaika na mikopo inayokuwa inatolewa?
Okay, vijana wa vijijini of course sasa hivi kama nilivyozungumzia teknolojia imefanya dunia ionekane kama kijiji. Yes, dunia ionekane kama kijiji kwa maana gani? Kwamba Leo hii uko uwepo tu wa mitandao ya kijamii, uwepo upatikanaji wa mitandao ya kijamii imefungua fursa kubwa zaidi na urahisishwaji wa upelekaji wa taarifa katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wajibu wa vijana sio tu wa vijijini, hata wa mjini, kwa sababu unaweza kuwa mjini lakini pia usipate taarifa sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo njia ya kwanza ni hiyo mitandao ya kijamii. Sisi tuna play part yetu, tuna share elimu zetu kupitia platform. Kuna watu wanaotutafuta kutokea vijijini.
Kijijini pia kuna changamoto ya mtandao, Bwana Emmanuel.
Yes, na ndo maana
Njia nyingine tofauti na mitandao
njia nyingine tofauti na mitandao huwa kuna semina pia huwa zinafika sehemu husika.
mnawafikia.
Yes, huwa kuna semina huwa zinafika, kuna semina zinafanyika nje ya mikoa, unaona, kwa lengo la kuhakikisha kila mmoja anapata taarifa, anapata taarifa. Lakini vile vile kijana anayetusikiliza pia ni wajibu wake yeye kutafuta maarifa na taarifa. Yes.
Sawa. Neno lako la mwisho kwa kijana wa Kitanzania anayekusikiliza hivi sasa kuhusiana na utumiaji sahihi wa mikopo ambao wanakuwa wanaipata.
Okay, sasa neno langu la mwisho ni kuweza kutumia fursa na nafasi ambayo ipo kwenda kukuza uchumi wako binafsi. Yes, lakini lazima tuangalie ile aina nyingine za mitaji. Unaona, yes, ili kabla hujaenda kukopa lazima ujiridhishe, hivi kweli mimi sasa hivi nahitaji mtaji fedha au nahitaji kwanza mtaji wa ujuzi, nahitaji mtaji wa mahusiano, nahitaji mtaji fulani. Then ili unavyoenda kufanya maamuzi sahihi ya kupata mkopo, inaenda kukusaidia kwenye jambo lako na mwisho wa siku kusimamisha uchumi wako. Otherwise utajikuta unapata mkopo na ufanyii kitu cha maana, na mwisho wa siku inaenda kukurudisha nyuma, kwa sababu tayari unakuwa na pressure nitokea urudishe fedha ya watu. Yes. Kwa hiyo na hauna kipato wakati huo.
Na hauna kipato kwa wakati huo.
Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa, ndipo hapo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo muhimu zaidi ni fanya kuchukua uwajibu wako wewe mwenyewe, kwa sababu maisha yako, mmoja ya mwajibikaji mkubwa katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndio uwajibika kutafuta taarifa, maarifa na ujuzi sahihi kuhusiana na nini unachokitafuta. Then kupitia hapo sasa tumia platform zilizopo, zilizoandaliwa na serikali, zilizoandaliwa na taasisi mbalimbali na zinazokuzunguka katika kuaccess na kuchukua na kwenda kufanyia malengo yako, mwisho wa siku kukuza uchumi wako na mwisho wa siku kukua katika uchumi wako.
Mtazamaji wa Star TV, tunafikia tamati ya Gurudumu kwa siku hii ya leo, na kubwa zaidi tulikuwa tunaangazia mikopo inayotolewa kwa vijana. Je, inatumika kama ilivyokusudiwa ama vijana wanatumia ndivyo sivyo? Basi nilikuwa naye Emmanuel Kombo, yeye huyu ni mtaalamu na mkufunzi wa fedha na biashara, akizungumza mengi kuhusiana na mada hii kwa siku hii ya leo. Basi na mimi nitakuwa sina la ziada, nikutakie siku njema. Naitwa Emmanuel Mwela, asante na wakati mwema.